Kwa familia ya Mama Gladys Gathoni na kwa ndugu yangu the Deputy President of the Republic of Kenya, Mama Dorcas, my senior brother Stephen Kalonzo Musyoka, my sister, senior sister Martha Karua, viongozi wote waheshimiwa. God is good and all the time. I've also come siku ya leo pia kuleta rambirambi zangu za dhati kwa familia and at the same time to stand in solidarity with my brother the Deputy President. Na kwa sababu nimesikia watu wakizungumza, kawaida yangu huwa ni kusikiza, kwa sababu nilianzia kazi tu mahakamani, alafu wakarudi wakanitunukia heshima kwa miaka 10, nikawa spika. Unajua spika huwa hazungumzi, ni kusikiza na kuangalia watu, kwa sababu spika ukianza kutoa maoni yako hadharani na utakuwa pale kwa kiti, labda kutakuwa na wengine ambao wako na maoni tofauti, umeanza kuharibu ile feasibility ya impartiality ya speaker. Kwa hivyo speaker, hata kama uko na maoni kali sana yako, hiyo inakuwa yako, unazungumza kule nyuma ya tent. Hapana enda kwa baraza ati uanze kusema finance bill hii ni mzuri, hii SHA ni nzuri. Unajua ukianza kusema hiyo sasa, na kuna wengine wanasema haifanyi kazi, utakuwa umeharibu ile perception ya wewe kuwa umpire. Sasa nataka kutoa tahadhari kidogo, kwa sababu iko watu nilisikia wakisema a former deputy president. There is nobody in Kenya today by that name, because the first one is president. The second one is here with us. Sijui kama tunashikia hiyo maneno. Mpaka siku ile tungojee uamuzi ya koti. We don't know any other second deputy president. It is His Excellency Rigathi Gachagua. Kwa hivyo nilisikia wabunge hapo mbeleni, labda hamkuwa mpata ujumbe huo. Tafadhali, hatutaki mambo ya former mpaka koti iamue. Alafu kwa waheshimiwa, kawaida huwa nataka kutoa hii mambo kidogo kidogo, kwa sababu ukipewa wadhifa wa kuongoza ni heshima kubwa sana kutoka kwa wananchi. Kwa hivyo pia ukija hapa kujitambulisha, mimi jina langu naitwa Justin Muturi. Siitwi Mheshimiwa Justin Muturi, labda niitwe na mtu mwingine, siwezi kujiita ya kidogo kidogo. Najua lazima hata pale bungeni hiyo ndio vitu nilikuwa najaribu kusema hivi, sema namna hii, ukisema na hii utaudhi wengine, ndio namna hiyo ndio tunaishi vizuri, kwa sababu ile heshima umepewa ya uongozi inatoka kwa wananchi. Hao ndio watakuambia kama wanakuheshimu ama hawakuheshimu. Pili, ningetaka kuzungumzia jambo ambalo rafiki yangu Cleo Malala amesema. Kinaga ubaga, tunayo Article 8 kwa katiba yetu. In fact, the subheading, the subtitle is State and Religion. Now, is one of the shortest articles. There is no state religion. Hiyo tu. Kwa sababu kama vile Cleo amesema, kuna mambo ambayo tunaweza kuleta mzaha. Mali ya umma tumejua vile imechukuliwa. Ardhi. Ile ardhi pahali ikulu iko, hiyo ni mali ya umma. Ukitaka kufanya kitu chochote pale, lazima kiidhinishwe kupitia njia ya umma, na hiyo ni kupitia bunge la kitaifa.
So ukianza kusema ati unatumia hela yako pale, ati unajenga kanisa, yes, tunataka kanisa. But it has been explained very well here by His Excellency. Mbona mpaka wa leo hatujaona siku moja unatuambia unatumia hizo hela zako za kibinafsi kulijenga lile kanisa la Kiambaa? Tafadhali, wajinga waliisha Kenya. Hiyo pelekea pahali pengine. Tatu, kuna jambo ambalo Gacheri ameelezea hapa na wengine Kileo pia amelizungumzia. I think from here we need to send a very clear message to William Ruto, kwa sababu haya mambo, na ndugu yangu Rigathi hapa anajua. Unakumbuka wakati mwingine huyu ule mtu mwingine hapo akija, kwa sababu anasema yeye ni profesa, akisema sasa hawa watu tutakuwa tukiwashtaki na makosa under the Terrorism Act. Reason being, ndio tuendelee kuwaweka katika remand, tuwanyime bail and bond. It's not because anybody has committed any crime under the Terrorism Act. And therefore, our colleagues here, and Gacheri, thank you very much for the work, the good work that you are doing with akina Ndegwa Njiru. We will challenge these charges up to the highest level on their constitutionality, because you cannot be accusing somebody of an idea they have in their mind, how they have expressed it, which is given in the Constitution, and turn it into terrorism. There can never be anything like that. Now, we cannot take this country in the 21st century that route. So William Ruto, be warned. Now, ujue, and I'm not happy, my two brother and sister are here. When Kenya passed the International Crimes Act, under that act, torture, ethnic cleansing, being among the four most serious international crimes, crimes against humanity and genocide, they are included. And Kenya domesticated the Rome Statute through adoption or enactment of the International Crimes Act, which commenced on the 1st of January 2009. Torture is specifically forbidden. It is therefore a crime, and I want to challenge the lawyers in this country also. It is high time now we began preparing charges against William Ruto, because the immunity that a sitting president enjoys under Article 143 is specifically removed by Clause 4 of Article 143. He can be charged. We need to begin preparing charges because we cannot have the children. Our this is the future of this country. We cannot make it a business as usual. Watoto wadogo wanashikwa 24-year-old, 20, I mean, surely, where are we heading? And we must know also, silence is complicity. We cannot remain silent in the face of such monumental atrocities being committed against the youth of this country. We must begin preparing to take William Ruto and his, because it is a command responsibility. In any event, juzi, Murkomen akiongea pale Kikuyu, alisema mtu akikaribia police station, piga risasi. Na akasema watu walipopiga kelele, akasema mkiona nikisema hayo imetoka juu. Kwani juu ni wapi wengine? Eh? That's why we have to invoke the doctrine of, I mean, absolute or primary responsibility. It rests with the commander-in-chief. Let us test these things in our courts. And I must thank our judiciary. Some of them have stood firm in defense of the Constitution. My dear brothers, I know we are in a very difficult situation as a country, but, and it has been said by Cleo Malala, we know the citizens of this country are united. And they are only united in one thing, their rejection of dictatorship, which is being practiced by this regime of William Ruto. And therefore, what I pray among ourselves is to continue forging together, moving together united, as a united opposition, because that is what this country needs to kukomboa nchi yetu. My brother Rigathi, I came to condole with you and commiserate with the rest of the family, because I know 97 years may look very old, eh? But you know, she's an aunt, she's a mother. Indeed, you have a good memory. And I'm happy that you have umetuambia yale yote na umeomba msamaha, na nimeona wananchi wa hapa wamesema tumekusamehe. And you keep talking about wisdom. Isn't that wisdom that she saw? Aliona mbali akasema, ino nĩ hiti ĩkĩte kĩ? Ĩno ĩna magego na ĩno ĩngĩ, ne? Na ni mtu amevaa, amekuja hivi, amekuja kwa, amebeba Biblia. Ni kweli wengi wetu hata kwa makanisa tuliona tukaona hii mtu kila Jumapili yako hapa, lakini tulikosa kujiuliza kitu moja. Mheshimiwa Kalonzo, huyu mtu asubuhi kwa kanisa hii, kifika saa 4 huko hii, wengine iko ile ingine utakuta mkirukaruka. Tulikosa kujiuliza hapo, na kweli mtu ni kanisa na Mungu anaenda kuomba ama ni kitu gani? And because, and I've always said, our national anthem is actually a prayer. We begin the first stanza and it is sung at every function. O God of all creation, bless this our land and nation. Plenty be found within our borders. No, no, justice be your shield. Yeah, justice be your shield and defender. These three. Justice be your shield and defender. Does it mean anything to William Ruto? That is a question I want to pose and leave at that point. Thank you very much. May Gladys' soul live in eternal peace. God bless. Sorry, I wanted to, you know, my brother aliniambia lazima niwahakikishie. Nataka kuhakikishia pahali hiyo kifunguo iko, hata akileta grenade ya hii mlima, hii mlima, hata akija na nini, hawezi kuipata. My brother, I give you my assurance.
Unajua tarehe 25 kuna goons walipangwa na MPs na polisi wakakuja kuchoma mali huko, si ndio? Kuna hii maneno yanasemekana ya Monday ya Saba Saba. Saa hii tunaongea saa hii, wale goons ambaye wanapangwa kuja kuhangaisha watu hapa Nyeri na huyu mjumbe wa hapa wanakutana pale Sun City Hotel Sagana. Mkutano unaendelea saa hii na polisi wako hapo na goons wanapanga vile watakuja kuchoma mali ya watu, alafu wakuje kushika watoto wetu kuwawekelea makosa. So wewe mheshimiwa wa Mathira, tafadhali hiyo mkutano naendelea naye na polisi muko pale mnapanga. Tungetaka kuuliza vijana wale wako hapo karibu Sagana, mkimbie hapo Sun City ndio mtoe hiyo watu hapo mbio,